Ndugu zangu, mmesikia hapo wakati kiongozi anaongea, kila mtu yuko Dodoma, wagombea wetu wako Dodoma. Hata mimi nilikuwa Dodoma, nimerudi jana usiku. Nilikuwa Dodoma kwa sababu nilisema pamoja na mipango mizuri ya chama taifa kufuatilia watu wetu walioenguliwa kurudi, lakini kwa ajili ya amani ya Mbeya, ngoja na mimi niende huko tume nikafuatilie madiwani wetu 16 warudishwe na wagombee katika kata hizi. Hakuna hapa kupita bila kupingwa, kupita bila kupingwa sasa, kupita bila kupingwa sasa. Pamoja Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais Lissu, hii ndio Mbeya, hawa ndio watu, hizi ni kura, haya sio mawe. Mbeya tuko imara leo kuliko jana, pamoja na kutuzuia mikutano kwa miaka 5. Wana Mbeya, nyinyi ni mashahidi. Katika miaka 5 mbunge wenu amepiga mikutano miwili tu, lakini nyome leo ndio hili, ndugu zangu. Pamoja na kutufunga gerezani, pamoja na kuwatisha wafanyabiashara wetu kupitia TRA ili wasiunge mkono Chadema, lakini leo Chadema bado iko imara kuliko jana. Ndugu zangu, tunaenda kushinda ubunge, tunaenda kushinda halmashauri na tunaenda kushinda urais. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kura za urais Mbeya ziko intact toka mwaka 2010. Wewe unakuja kutuongezea, lakini sisi hapa toka 2010 kura za urais ziko pale pale. Tuliwapiga 2010, tukawapiga 2015 kwenye urais, tunaenda kuwapiga Oktoba 28 kwenye urais, ubunge na halmashauri. Ndugu zangu, Peoples, niwaambie kitu kimoja, ni upuuzi na ushamba kusema kwamba eti ukichagua wabunge wa upinzani hakuna maendeleo. Mbeya kuna maendeleo katika miaka 10 ya Chadema kuliko miaka 40 ya CCM huko nyuma na mitano ya NCCR Mageuzi. Tumeingia jimbo hili, muda hautoshi. Kuanzia kesho, nilikuwa nasubiri president aje ili tulianzishe. Naomba nivizie hapa kuzindua kampeni. Tumezindua kampeni wana Mbeya, Mbeya mjini. Kuanzia kesho niko Uyole, mtaenda Iyela, mtaenda Iyunga, mtaenda Iziwa, mtaenda Itagano, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, kuhakikisha kwamba jimbo hili linabaki Chadema. Na ndugu zangu, Mbeya ni maendeleo, Mbeya inasimamia maendeleo na tutabaki hivyo ndugu zangu. Maendeleo ya miundombinu hapa sisi tumeifanya muda mrefu sana. Tumeingia Mbeya, barabara za lami zilikuwa kilomita 9 tu. Leo nasimama mbele yenu, barabara za lami ni zaidi ya kilomita 70 kwenye jiji la Mbeya chini ya uongozi wa Chadema. Ndugu zangu, muda hautoshi, mambo mengi. Tunapiga kura, tutalinda kura. Wanajidanganya eti wanakamata, wamewashika vijana wa bodaboda, sijui eti ndio wanaolinda kura. Kura za Mbeya zinalindwa na kila mtu, bodaboda, bajaji, machinga, kina mama wauza mboga mboga na kila kitu. Wana Mbeya, ndugu zangu, hatuwezi kurudi nyuma Mbeya, hatuwezi kurudi enzi ambazo mama zetu, mama ntilie, wananyang'anywa masufuria na sahani na wali wao unapelekwa pale jiji. Hatuwezi kurudi enzi ambazo bajaji na bodaboda wanazuiwa kupita kwenye barabara za lami ambazo mbunge wenu ndio anazitetea. Hatuwezi kurudi nyuma, na tutapiga kura, tutalinda kura na tutakomaa mpaka mwisho. Mbeya people! Asanteni sana, kumbukeni sana, uchaguzi huu ni kati ya maisha magumu na maisha nafuu. Magufuli na miaka yake 5 ametuletea maisha magumu. Tundu Lissu anaenda kutuletea mipango ya sera mbadala itakayotuletea unafuu wa maisha. Ndugu zangu wana Mbeya, nawashukuru sana. Wangapi? Habari ndio hiyo, habari ndio hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Wakati wa kampeni.
Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.